Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba Yanga wana jambo lao kubwa kabisa. Hapa nazungumzia kule nchini, hapa nazungumzia si pengine bali ni nchini Kongo ambapo atakwenda kushuhudia kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans ambapo kimeondoka na wachezaji takriban 20 na wakielekea kule nchini Kongo kwa ajili ya mchezo wake wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Young Africans anahitaji ushindi katika mchezo huo kuhakikisha kwamba wanapata hapa nazungumzia ushindi katika mchezo huo ili kujiweka katika hatua nzuri ya kuweza kufuzu katika hatua inayofuata ambayo ni hatua ya robo fainali. Sasa wakati wako huko kikosi cha Young Africans, kuna taarifa ambayo kwa sasa imejiri kutoka huko ambayo nimekusogezea hapa uweze kujua ni nini ambacho kilichoweza kutokea huko. Kuna kikosi cha klabu ya Young Africans unaambiwa kimeumana kweli kweli. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza angaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze masuala mazima yote ya kimichezo kuhusu kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans, ambapo kwa siku ya jana tuliweza kushuhudia mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kikosi cha Young Africans kiliondoka Tanzania kikiwa na wachezaji kama Abu Twalib Msheli, Komei, Diara, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Yao Kibabage, Kibwana Shomali, Isa Chadrack Kiboka, Ali Aucho, Mudathir Yahya, Shua Boy, Faridi Musa, Mkude, Shehan Abuya, Pacome Zouzoua, Max Mpia Nzengeli, Clatous Chama, Dennis Nkane, Aziz Ki, Mzinze Dube pamoja na Musonda ambao waliweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans kuelekea kule, hapa nazungumzia Kongo katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa taarifa ambazo zilizopo ni kuhusiana kile kinachoendelea kwa sasa juu ya mchezaji Jean Othos Baleke. Kumekuwepo na taarifa nyingi juu ya mwamba huyo, pengine taarifa ambazo watu wanasema ya kwamba pengine ndio mwisho wa Baleke ndani ya kikosi cha Yanga. Japokuwa alitua kwa mbwembwe nyingi hapa katika usajili, watu wakasema ni sajili bora kabisa Young Africans wamefanya, lakini nafasi ya kucheza imekuwa ni ngumu kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans, huku kukiwa hakuna majibu yenye uhakika. Haikuwa rahisi kwa Baleke kupenya katika kikosi cha kwanza cha kocha wa zamani Miguel Gamondi, lakini pia hajamshawishi kocha mpya Sidi Ramovic. Taarifa kutoka ndani ya uongozi wa Yanga imedokeza kuwa mshambuliaji raia wa Uganda Fadi Bayo anatarajiwa kuchukua nafasi yake. Inasemekana Bayo amekuwa akifanya mazoezi na kikosi cha Yanga kwa wiki kadhaa mpaka sasa hivi akiwa na kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans ambayo anakuja kuchukua nafasi ya, hapa nazungumzia ya Jean Othos Baleke, ambapo Baleke mpaka sasa inaelezwa kwamba hatima yake ndani ya kikosi cha Young Africans ni kama imebakia asilimia chache tu, yani katika asilimia 100 za kubaki Yanga pengine zimebakia asilimia takriban 20. Mshambuliaji Jean Othos Baleke Amebaki Dar es Salaam kwa sababu Yanga hawataweza kumtumia kwenye mechi yao siku ya Jumamosi dhidi ya TP Mazembe. Yanga walimsajili Jean Baleke kutoka TP Mazembe msimu huo kwa mkopo wa mwaka mmoja. Kwa hiyo pengine kuna kipengele kile kwamba ukichukua mchezaji kwa mkopo kutoka kwangu, basi itakapofika hapa nazungumzia itakapofika hatua ya kukutana mimi na wewe, basi mchezaji ambaye nimekupatia staki aweze kupata nafasi ya kuweza kucheza. Kwa hiyo pengine hizo zinatokea sana hapa nazungumzia katika michezo mingi, hapa nazungumzia ya Afrika hapa. Lakini Fadi Bayo ambaye anatajwa kwamba ni mali ya Yanga, ambaye inadaiwa ya kwamba Bayo raia wa Uganda anakuja kuchukua nafasi ya Jean Baleke anayecheza Yanga kwa mkopo, ambapo amesaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia kikosi cha klabu ya Young Africans, ambapo ripoti ambayo ilitolewa Novemba 26, klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa kutoka Uganda Fadi Bayo kwa mkataba wa miaka miwili. Bayo mwenye umri wa miaka 27 ameingia kwenye kikosi hicho cha Yanga kuchukua nafasi ya Jean ambaye ameonyeshwa mlango wa kuondoka dirisha dogo la usajili itakapofunguliwa mapema mwezi huu, ambapo mshambuliaji huyo akifanya mazoezi na kikosi cha Yanga tayari kwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unaona bana. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wakiweza kujiuliza kunani juu ya Jean Othos Baleke na kikosi cha Young Africans, basi utakwenda kujua hivyo. Lakini takwimu za TP Mazembe mechi za nyumbani kwa kipindi cha hivi karibuni, ambapo vigogo wa soka nchini Congo DRC TP Mazembe ambao wanakutana na Yanga wamecheza michezo 9 mfululizo wakiwa nyumbani bila kupoteza mchezo wowote katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Unaweza ukashuhudia hilo, ambapo michezo ya hivi karibuni mchezo wao ambao walicheza na MC Alger alitoka sare 0-0. Unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo pengine unaweza ukashuhudia hapa nazungumzia Yanga pengine wana kazi ngumu kweli kweli, lakini inaelezwa kwamba Yanga na sajili zao za kimiemko kwa misimu mitano iliyopita, Kibwana Shomari ana namba nzuri kuliko hata hapa nazungumzia Israel Mwenda. Si maneno yangu, ni John Job mchambuzi wa michezo kutoka Wasafi akiweza kuelezea hilo kwamba Young Africans wamesajili kwa miemko, unaona bana. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia mambo anavyokwenda juu ya sajili ambazo Young Africans ambapo wamekuwa wakiendelea kuweza kuzifanya. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na aliyekuwa kocha wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze anarejea ndani ya klabu hiyo. Cedric Kaze anarejea kikosini humo kwa lengo la kuongeza nguvu kwenye benchi la ufundi lililo chini ya kocha Sead Ramovic. Muda wowote kuanzia sasa, kocha Kaze atawaaga wachezaji wa klabu yake ya sasa ya Kaizer Chiefs na kuanza safari ya kuja Tanzania kuanza majukumu yake mapya ndani ya waajiri wake wa zamani ambao ni kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona taarifa kamili za kuaje kutoka huko TP Mazembe ambako Young Africans.